Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, katika wanazuoni ambao wamefanya vizuri sana katika ulimwengu huu, na mpaka tarehe ya Kiislamu maulama wanasema huyu ni khalifa wa tano kwa namna alivyotawala, namna alivyopokea uongozi kwa watangulizi wake, na yeye alivyoweka sawa na akajaribu kufanya kama vile alifanya wale makhalifa waliotangulia. Juhudi kubwa aliyoifanya ndani ya kipindi kifupi kabisa, si miaka 5 ambao watu wanaipanga au miaka 10, hapana, ni mwaka mmoja na nusu, jamii ilipata rutuba kubwa sana. Ile bishara ambayo Mtume sama alitoa kumpa Adi wakati anataka kusilimu, kabla ya kusilimu kwake, kwamba itafika wakati utakuwa unatafuta mtu akumpa fedha, kila mmoja amejaa fedha, hana ya fedha, basi ilidhihiri hakika katika uongozi na ukhalifa wa Umar ibn Abdul Aziz. Watu walikuwa matajiri, watu wana uchumi mzuri wa Kiislamu, mambo mazuri, viwanda vimejengwa, watu wamepewa ajira, wale wasiokuwa wanawake wametengenezewa mazingira mazuri ya kuozeshwa, wakaozeshwa kwa baitul mali ya Kiislamu, baada ya kwamba zaka imetolewa kwa wingi, fedha nyingi sana zimefanya huduma zote, fedha bado zipo, nini kifanyike? Umar ibn Abdul Aziz anashauriana na watu wake, mbia kuna watu bwana humu ndani wamo mabarubaru wengi hawana wake, hawajaoa, na wanawake wako wengi hawajapata waume. Kwa hivyo nini kifanyike? Kwanza akawekeza mashambani. Katika mtu wa kwanza kuona umuhimu wa mashamba katika kukuza uchumi ni yeye, makafiri wanaiga kwake. Kawekeza kwenye kilimo, halafu viwanda. Hawezi kuwa na viwanda kama huna kilimo. Viwanda vikawa vingi, watu wakapewa ajira na wakaozeshwa. Zaka iliyotolewa ilisaidia kama ni mahari kwa hawa ambao hawajaoa, wakaozeshwa na wakapewa ajira, wakawa na kazi, maisha yakawa ni mazuri sana. Umar ibn Abdul Aziz kifo chake ilikuwa ni kupewa sumu kwenye chakula, sumu ile ikamfanya kupata maradhi, ikawa ndo mwisho wa uhai wake. Umar ibn Abdul Aziz anakufa, anatamka maneno mazito sana, ana alladhi amartani fakhtasartu, mimi ndio Umar ambaye uliniamrisha, lakini nimefanya taksir, nimefanya kwa upungufu. Wa ana alladhi nahaitani fa'asaitu, na mimi ndio ulinikataza mambo nikakuasi ya Rabbi. Umar maneno yanazungumza, anakwenda anaelekea kukata roho, huyu anatoa maneno kama haya. Fa asbaha yatlu qawla Allahi ta'ala, akawa anasoma tamko tukufu la Allah, tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Hiyo nyumba ya akhera tumeiandaa, tumeiweka kwa ajili ya wale ambao hawataki uluwan fil ardi wala fasada, hawataki kujikweza na kujiona kwamba wao ndo wao viburi katika ardhi, wala hawafanyi ufisadi. Tumeandalia watu wa aina hiyo. Maneno haya anayazungumza, anatamka la ilaha illa Allah, ile la itamka na ndio mwisho wa mauti yake, anakufa kwa kalima la ilaha illa Allah. Sasa Uislamu tujiulize, hawa wanaokufa maneno yakatamka tukayasikia, wameishi vipi katika ardhi hii? Si kwamba hakuwa na makosa, na yeye anakiri, lakini kafanya mazuri, amekuwa ni mtu asiyekuwa na kiburi, hakufanya ufisadi, amejitahidi kutengeneza mazingira kwa mujibu wa imani anavyomwelekeza, hakufuata hawa ya nafsi yake, kajitahidi sana kuyafanya haya, na jamii imeona ikafurahi sana, na aliungwa mkono, akapendwa sana. Omar alipendwa, akapendwa na waumini na wasiokuwa waumini pia akapendwa Omar ibn Aziz. Kuna sehemu wamekwenda kushtaki Waislamu kwamba tumetengeneza msikiti wetu, lakini kuna kanisa hapa kila wakati asubuhi ngongongo, mchana, jioni, wanatuudhi na tukera, watuharibia ibada zetu za swala hawa. Kwa hiyo tunaomba tusaidie kama kiongozi kutondoshia kanisa hili katika eneo hili. Omar ibn Abdul Aziz ni amejitahidi katika uadilifu, anamwogopa Mola, haangalii nyuso za watu. Akawaita wale washtakiwa, kwa sababu mshtakiwa huwa mbali na tuma mpaka aitwe. Wakaitwa washtakiwa na walishtaki wakaitwa pale.
Swala alilouliza baina ya kanisa na msikiti, kipi kimekuwa mwanzo katika eneo hili? Wakajibu Waislamu kwamba kanisa limejengwa mwanzo kabla ya msikiti. Hawakujibu wale, wamejibu Waislamu, kanisa limejengwa mwanzo kabla ya msikiti. Naam, ni sahihi? Akasema ndiyo sahihi. Omar ibn Abdul Aziz akasema sasa, madhali hawa hawakuja kushtaki kwamba nyinyi mnawakera kwa adhana yenu, basi nyinyi Waislamu mawili chagueni, bakeni hapo na mkistahimili hayo ambayo mnayo, kwa sababu mmeyafuata hapo hapo mlipo, au ondosheni msikiti hapa mkajenge sehemu nyingine. Chagueni mawili, bakieni hapo kwa kustahimili au mkajenge msikiti sehemu nyingine. Basi leo mimi na wewe tungefanyaje? Mikafiri bwana, mashirikina wakubwa hawa, tokeni hapa, vunja vunja kanisa, tupa huko. Hapana, tunaambiwa la ikraha fi din. Hawa wanataka wavutwe kwa ulaini na sheria, sasa tu uadilifu. Huyu amejenga mwanzo, yupo hapa, hatumforce atufuate sisi, lakini tumlinganie. Ikiwa nyinyi mmewakuta hapa, tukasema tunawaondosha hapa, hatukuwa waadilifu na hao tuna kama sisi wababe. Kwa hivyo sheria kwamba nyinyi ondokeni, muacheni hapa, kama dawa ifanyike, lakini si kwa kuvunja msikiti wao, kwa sababu wanakereni, kwa sababu nyinyi mmewakuta na mmejua kwamba hajaamini kanisa, kwa nini mkajenga msikiti hapa? Kwa hivyo Omar kaamua hivyo. Naam, huu ulikuwa ni uadilifu na ni sahihi mbele ya dini tukufu ya Uislamu. Omar alisifika kwa uadilifu na alipendwa sana, japokuwa si watu wote kupenda, wengine bado ni maadui, hawapendi unayefanya hayo, hawataki mafanikio, kwa sababu katika mazingira kama hayo mafanikio yanakuwa ni makubwa sana. Hata hao ambao Waislamu basi wanasilimu siku hadi siku, kwa sababu wanaona ukweli na watu ile hawalipendi. Kwa hiyo akafanya njama, akapewa sumu bwana huyu ili aweze kufa. Naam, sumu ile ikamfanya akapata maradhi, basi ikawa ndo mwisho wake akafariki. Lakini mwisho mauti yake anatamka la ilaha illa Allah. Allah akamthibitishia kauli thabit. Sifa alikuwa nayo ilikuwa ni sifa sahihi, sifa imani, hakufa na shiriki na akafanya jitihada kwa ajili ya Allah katika ulimwengu. Waladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina. Wote wanaofanya kweli kwa ajili yetu sisi katika ardhi hii, anaishi si kwa nafsi yake, la bil anania, anaishi kwa ajili ya umma na anajitahidi katika hili, basi aendelee Allah kumuomba sana katika hilo, au na thabati hiyo, mwisho wa siku Allah atampa kauli thabiti katika mwisho wa uhai wake. Huu ni uhakika. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, masuala haya tutaulizwa, lazima tutaulizwa. Majibu yake hayaji kwa sababu ya kujua na kuhifadhi, yanakuja namna gani umeishi wewe katika ardhi hii, matendo yako yakoje, umekufa hali ya kuwa huna shirki, uko vizuri mbele ya Mola wako. Basi haya ndio majibu sahihi utakayopata iwapo tu umeishi vyema katika dini hii. Lakini Muislamu dini ya Mungu huitambui, huisomi, Muhammad salama humjui, humfuati, unampinga, huna habari naye. Utajibu vipi kwamba Nabii Muhammad ndo mtume wangu? Utajibu vipi wewe? Dini yako uishughuliki, utajibu vipi wewe? Mola wako humtambui, unaishi Muislamu kwa tu kuzaliwa, lakini Mola humtambui. Kwa hiyo ambaye hamjui Mola rahisi kuwa mshirikina. Utajibu vipi swali la rabbuka? Sema Rabbi Allah. Lazima maarifa yatangulie, jitihada uifanye katika maarifa yako kwa kilicho kwa sahihi. Basi Allah tabaraka wa taala atupa taufiki, tuweza kujibu maswala ndani ya kaburi kwa wepesi kabisa. Kinyume chake ni magumu sana. Falmu'min yuwassau lahu fi qabrihi, muumini kaburi lake litatanuliwa, litafanywa kuwa pana kabisa. Wayufrashu lahu min aljanna, na atatandikiwa yeye kwa ajili ya pepo yake. Muumini akiwa ndani ya kaburi anaiona pepo yake. Acha kaburini, akiwa hapa duniani anakufa, ile saa ya kufa, basi muumini anaona wapi atakaa peponi. Lan yamuta almu'minu hata yara maq'adahu min aljanna, muumini hafi mpaka aone wapi atakaa peponi. Acha kaburini, hapa duniani unaonyesha pepo yako. Kwa hivyo akiwa ndani ya kaburi anatanuliwa, anatandikiwa, anaonyeshwa wapi atakaa katika pepo yake.
Wayuftahu lahu babun ila aljanna, na atafunguliwa mlango kuelekea peponi, anaona. Wayatihi min rauhiha, atajiwa na rauhiha, sio ruh, ruh ni roho, lakini rauh harufu nzuri, ile kinacho kivutio chake kinachomfuata vuta avutike, atajiwa na ile harufu nzuri. Watibiha, na manukato yake ya peponi yatamjia akiwa ndani ya kaburi lake. Wayunaamu fi kabrihi, ataneemeshwa akiwa ndani ya kaburi lake. Nani huyo? Muumini. Je, sisi ni waumini? Hivi sasa roho yako inaondoka, muumini wewe? Islamu, isal nafsaka kabla an tusal, jiulize kabla hujaulizwa. Walkafir walmunafiq, kafiri na mnafiki, yudhayyaqu alayhi qabruhuma, hawa watu wawili, watu wa aina hii, kaburi lake litabanwa. Yudhayyaq lahu alayhi qabruhu, kaburi lake bwana litabanwa, atakuwa lidhiki, yatabanwa kaburi lake. Wayufrashu minan nari, na yeye sasa atatandikiwa, lakini tandiko la motoni. Wayuftahu lahu babu ila nari, na atafunguliwa mlango kuelekea motoni, anaona moto wake na kuelekea. Faniyatu bila min dhalika. Wayati min harriha wasumumiha, atajiwa na joto la moto wa jahannama likimpata akiwa ndani ya kaburi. Wasumumiha, na ile sumu yake kule manukato yake sasa inakuja uvundo wake unamjia akiwa ndani ya kaburi lake, mambo haya anayapata. Wa hadha maana qawlihi, hii ndio maana tamko lake. Watursalu fihi ruhu, huyo maiti uletewa roho akiwa ndani ya kaburi. Hata yasalahu munkar wa nakir, mpaka aulizwe na munkar wa nakir, anil imani wa sharaihi, kuhusiana imani na sheria ya imani hiyo. Hii ndio maana ya maneno haya. Twamuomba Allah tabaraka wa taala tukufu Islamu atupe thabati katika dini, atupe maarifa sahihi na atupe thabati katika dini hii, na atufishe hali ya kuwa ni waumini sahihi mbele yake inshallah, na atuepushe na kila aina ya balaa duniani na balaa ndani ya kaburi na balaa siku ya kiyama, siku ambayo itamfahamu mtu mali yake wala watoto wake. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.